السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم يا أصحاب الفضيلة. ما شاء الله، أرى شيخ سعيد، يا سلام، زوجك الله بكرة وبكرة، الحمد لله. كيف حالكم يا جماعة؟ نحمد ونصلي على رسول الكريم وبعد. إن شاء الله sitafanya kalima kama dakika 5 6 إن شاء الله، kisha tukapumzike باذن الله تعالى. Wajua talabatu ilmu wanapokutana huwa hakikosekani kitu cha kuzungumza. Wanafunzi tunapokutana hakikosekani kitu cha kuzungumza. Inawezekana yale ambayo kwamba nayazungumza nyinyi mwayajua zaidi kuliko mimi, lakini maa dhalik yakunu min babi tadhkira wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ikhwani, jambo la kwanza ambalo kwamba naomba nianze kuwaeleza ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, asema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni lazima juu ya kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike. Hili jambo halifichikani kwa kila mmoja. Nadhani tulizungumza na baadhi ya ikhwa, nadhani ni faslu al-awwal na faslu thani. Faslu al-awwal na faslu thani lilipita kwa sasa, faslu thani tulizungumza muda mrefu sana, na faslu al-awwal kadhalika tukapiga piga story, lakini leo tumerudi alhamdulillah. Tulikuwa tuko Zanzibar. Tuna Mzanzibar? Tuna Mzanzibari hapa? Yuko wapi? Hamna. Wote wa bara nyie. Wewe Mzanzibari? Mashallah. Watu wa mtu wapi? Hamna. Mashaallah. Basi nyie wote wa bara bana. Leo tumeenda Zanzibar kule kuona vitu. Lidhalika hii hadithi ya kwanza ikhwani, Mtume asema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslim, kutafuta ilmu ni lazima juu ya kila Muislamu na Muislamu wa kiume na wa kike. Jambo ambalo kwamba nataka ulitia akilini katika hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam ni kwamba haitakikani katika Muislamu apatikane mjinga. Haifai kwa Muislamu apatikane mjinga, sababu kama Mtume asema kwamba kutafuta ilmu ni lazima, basi kila Muislamu atakana atafute elimu. Ilmu si lazima usome sana uwe kama vile Sheikh Sinani au Sheikh Gwangaya au Sheikh Muhammad Kibabu, ha? Hapana. Lakini ilmu ya lazima ambayo kwamba atakana Muislamu mwanzo aanze kuijua ni ilmu al-hal, kama ulama wanavyosema afdalul ilmi ilmu al-hal, ilmu bora zaidi ni ile ilmu ya mazingira yako. Wewe jitizame, jitathmini katika mazingira yako na ilmu gani ambayo kwamba wahitajia. Yatakikana uswali, wewe wajua kuswali wewe. Yatakikana ufunge, wajua kufunga wewe, somo unajua ahkamu zake, unajua rukunu zake, eh? Kila kitu ambacho kwamba atakana wewe ukifanya inabidi ukijue. Tayib, katika swala, katika mlango mkubwa sana ambao watu wengi ni majahala, ni mlango wa swala. Wallahi kila siku ukisoma swala unajigundua kwamba una makosa. Haya maneno mimi nawaambieni, kila siku unapokuwa unasoma swala utakuwa unakumbuka kwamba katika swala yako kuna makosa. Lidhalika hiyo talibu ilmu, tafuta ilmu ujue swala ni nini. Swala za faradhi ni ngapi? Zajulikana. Haya, nguzo za swala ni ngapi? Sharti za swala ni ngapi? Wajibat za swala ni ngapi? Sunan za swala ni ngapi? Tukiulizana pengine unaweza kujibu mmoja ama wawili, ama wengine sote tusijibu. Nguzo za swala ni ngapi? Wajibati zake ni ngapi? Wengi hatufahamu, na ni mambo madogo madogo ambayo kwamba talibu ilmu yoyote ambayo kwamba ni mutamakin natakana yafahamu. Sikwambii awamu nnas, sisi talabatu ilmu unakuta muuliza mtu arkanu sala la yaarif, mtu mwingine akirukua juu yasema nini. Lidhalika ilmu ya lazima mwanzo itafuta ni ilmu alhal. Soma ilmu ya mazingira yako, soma swala yako, soma ilmu ya libas, mavazi wavaa vipi, kijana wa Kiislamu anavaa mavazi namna gani, unaishi vipi na watu, muamala wako na watu wafanya vipi. Mtume alayhi salatu wasallam kana kaifa kana taamul ma ikhwani. Wewe ni talibu ilmu, amiliana wanafunzi wenzio vipi, amiliana nao katika mafundisho ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyafundisha na mtume wake alayhi salatu wasallam kadhalika. Lidhalik hatta la yakuna fi alalami jahil, tusoma mpaka isipatikane katika ulimwengu mtu jahil katika masala ambayo kwamba atakikana yeye aishi nayo. Hakikisha hufanyi kitu ambacho kwamba hufanyi kitu katika dini ila una uhakika nacho. Mtume alayhi salatu wasallam asema idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo ingia kweli kweli. Idha azimta ala talab alilm khalas shad mizarak, kama umeazimia kutafuta ilmu khalas funga vizuri kikao chako tafuta ilmu. Na niliwaambia wale wenzenu, jitathmini wewe katika mji wako ambao watoka, kuna vijana wangapi wameenda kusoma? Vijana wangapi? Fikiria. Alafu fikiria katika mji wako kuna majahala, wajinga wangapi? Hao wewe ambao kwamba wasoma hapa yatakikana uende ukawaokoe. Lidhalika hakuna kitu ambacho kwamba kitakunufaisha na kitakunyanyua illa an tatasallaha bisilahi alilm. Utafute ilmu. Unapokuwa wasoma, acha mzaha.
Madamu ushaamua kusoma tayari, ukivua maji, ukivulia nguo maji, sharti uyakoge. Tayari kutoka nyumbani ukuja hapa. Sasa itakuwa la yutasawwar kwamba wewe unaumia ukiwekewa barnamaji ya kuishia saa 4 usiku. Wallahi nawaambieni, muona nyinyi maisha hapa saa 4 usiku. Nilikuwa sijui kama kuna kusoma. Yaani nasema toka nimeanza kusoma sijawahi kuona. Nilikuwa tukiambiwa tu kwamba mwanafunzi inawezekana kwa siku akaketi masaa 7 10 ayasoma. Lakini sasa hivi nimeanza kuamini. Haya marhala ambayo mnatoka hapa, mnaweza mkafika pahali mkajiona nyinyi mwacheza. Wallahi ngoja niwaambieni, niwatoleeni mfano. Unaona hii kitabu? Lete na hicho, lete na hicho. Kwa siku nasoma karatasi nyingi namna hii. Wallahi wa billahi nawaambia siwaongopee. Kwa siku talibu ilm anasoma zaidi ya peji 300, zaidi ya karatasi 300, si peji, karatasi 300. Unakuta mmeingia darasani, lecture afanya muhadhara wake, anafundisha kitabu. Kwa siku moja anasoma karatasi 50, 60, 70. Juzu ngapi hizo? Akiingia saa 2 asubuhi, anaingia saa 2 kamili mpaka saa 5:30. Anazungumza tu, anazungumza tu. Sasa ukiwa hujazoea mwanzo kusoma toka huku mwanzo mpaka kule utaumia sana. Sasa huu muda ambao kwamba tumeupata wa kuketi hapa na ndugu zetu wanatusimamia, alhamdulillah. Na mimi nawaambia wallahi, Albaraka katika shule bora ambazo kwamba mimi nimepita ni shule ya Albaraka. Katika upande wa usimamizi, upande wa malazi, upande wa vyakula, mtacheka kwa sababu mnaona kama vile madhulumiwa, lakini wallahi mimi nawaambia ni haki. Sisi tunasoma shule wallahi tunakula al-asri mpaka al-asri, mtesto wala siri mpaka ndio chakula, tena si chakula cha kushiba. Wallahi wabillahi nawaambia ni maneno haya. Hapa tunakula asubuhi, mchana na jioni. Markaz vijana unakula asubuhi, mchana na jioni. Tumeenda kwa mzee Awadhi kule, Allah wahifadhi. Wallahi wasema mimi hata nikipata kitu kidogo naumia kukila mimi, nitatamani kienda kwa vijana wangu. Mnaletewa biriani siku moja moja mnakula. Wallahi billahi mimi naketi shule biriani waitamani, wala kama hujaalikwa harusini huwezi kula biriani, hakuna kitu kinaitwa biriani shuleni. Ila albaraka, shule ala khair, ala baraka, mashaallah, sehemu nzuri, tutawafaru kila kitu. Ni mnaumia, muona kama onewa bado. Aiyo. Sasa Mtume ale yasemekana maneno mashuhur, yu'rafu an-ni'ma ba'da az-zawal, neema inajulikana baada ya kuondoka. Mtakuja kuanza kulia pale mtapoona mwambiwa saa hii mambo yanakuwa magumu, hakuna uji wa asubuhi na tende. Wallahi mtaanza kulia, mtasema tunaishi vipi? Ndio nakwambia cha urongo. Saa hizi si ziko tunaona kama vile sio tende mbili bana, tende gani mimi unipatia mbili bana? Saidi Kalulu ananipatia mimi tende mbili, ananionea sababu ana mbavu. Umeona mbaya. Lakini utaenda pahali utakuta kwamba huo uji wa asubuhi pia hakuna wala tende, hiyo chai hakuna, nakula alasiri mpaka alasiri. Haya maneno nawaambia sababu haya maisha mimi nimeyaishi, tumepitia maisha kama vile hapa. Sasa tunaishi chakula mpo katika mji wenu, wallahi unapata elimu ukiwa kwenye mji wako. Hakuna kitu kibaya kama kutoka nje ya mji wako. Mimi na ujanja wangu niliketi siku moja nikaanza kulia, nimemisi Tanzania, wallahi billah. Mpaka nikiweka bendera ya Tanzania nikasema I love you Tanzania. Kwa sababu gani? Ulikuwa ushazoea kuketi kidogo, mpigia mamako, babako, piga story na rafiki zako, alhamdulillah, mambo mazuri nchini kwetu. Lakini utaenda katika nchi ya watu, unakuta chakula ambacho kwamba unakula wewe hujakizoea. Hakuna chakula kizuri kule unachokula, ni chakula ina korogwa korogwa tu. Sijawahi kula nyama nzuri mimi toka ninakwenda, labda tukienda Mombasa, alhamdulillah, kule tuliko sisi kule ngando kabisa. Kwanza chuo chenyewe kilivyo hapa, unatoka unaona mashaallah, hata neema za Allah ziona kule. Kile chuo mchokuonyesha kilipo, ikipiga drone juu unaona msitu tu pembeni, majani ya kijani, kachuo kapo katikati na nyumba kadhaa kadhaa. Ukiingia huko wewe bas salam khalas, geti kubwa, ushaketi ndani. Sasa sisi tumpata bahati ya kuja kuketi hapa tukapata ilmu, tumhimidi Allah tabaraka wa taala. Lakini kumbukeni, wewe kuketi kwako hapa wasoma, pengine unaweza kuambiwa labda ulipe 100,000 mathalan. Mwalipa shilingi ngapi hapa? 100,000. Haya, taambiwa ulipe 100,000. Hivi kwa akili yako wewe 100,000 unaweza kuishi, unaweza kula mwaka mzima wewe? 100,000 kwa siku utatumia shilingi ngapi ule? Kwa siku chakula cha binadamu wa kawaida inabidi yale kiasi gani kwa siku? Shilingi ngapi? Ala al-aqal. Kiasi gani? 3,000. Tayeb, ile 3,000, 10,000 maisha nini kidogo, 10,000 nini? 3,000, 3,000.
Taib, haya 3,000 niambie, piga 3,000 mara miaka mara mwaka mzima, miezi 12, toa ile mwezi mmoja mmoja ule wa kupumzika. Pesa nyingi. Lakini tuambia tutoe 100,000. Taib, kuna umeme hapa, kuna maji, kuna kodi, kuna kitu gani, kuna chakula, feni. Alhamdulillah. Hii 100,000 haitoshi. Lakini kumbuka, hiyo 100,000 wazazi wako wanaitafuta kwa udi na uvumba. Wanafunzi wengi ambao kwamba wanasoma dini hali zao ni ngumu, tofauti na vijana ambao kwamba wana tofauti na watu wa sekula. Mimi haya maneno yako wazi. Mtu akiwa soma sekula wazazi wako utapigana sana wamsaidie, lakini kijana akiwa soma ilmu mara nyingi hata ukiambia 100,000 pengine wazazi dini, mtu asombewa 100,000 alipe. Tayib, mzazi wako yeye alipa 100,000, ile 100,000 akiileta hapa mchango katika mambo madogo madogo, lakini kuna watu wanatoa pesa zao ili wewe usome. Sasa ulama wanasema miongoni mwa aqaqa, unajua aqaqa, kuwaasi wazazi na kuwaasi watu, itahesabika wewe muasi mzazi wako. Mzazi wako atafuta mali zake kwa nguvu, kisha wewe zile mali anazozilipa babako kawa la tubali bi, hujali nazo. Wewe mketi tu wala hujali usome, wamdhulumu babako. Kadhalika unawadhulumu watu ambao kwamba wanasimamia chuo, unawadhulumu. Hii ni dhulma, na Allah tabaraka wa taala atakuja kukuuliza siku ambayo kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ukiona mithqali ya dharra, amali ndogo utaiona, na kadhalika amali njema ndogo utaiona. Sasa niambie, umdhulumu watu, mtoa mali zao kule ili wewe usome, kisha wewe ukaketi usome. Wallahi ikhwani, tufanye juhudi katika kusoma, wala tusikate tamaa. Takasa nia yako, takasa nia yako. Hisi kwamba wewe Allah tabaraka wa taala istafak. Talabatu ilmi zuhuru Allah fil ardh, tulabu ilm ni maua ya Allah tabaraka wa taala ardhini. Tafuta ilmu kwa jitihad, usione kwamba wewe waonewa kwambia ubaki mpaka saa hii, saa 4, saa 5. Huu ni muda ambao kwamba talib, wewe ni mwanafunzi, ukaweke nyuma, utaenda kulala tu saa, maka simu pia hakuna, ungekuwa machati, lakini pia hakuna simu, utaenda kufanya nini? Uende saa 2 second ukalale. La, talib ilmu jitahidi. Alan huu ndo wakati wa kusoma. Mkifika huko jamia, huko juu mkifika, ule si wakati wa kufundishwa na kufanya muraja, ule ni wakati wa kufanya mabahtha. Sasa mwalimu, wewe utaniambia kwamba mwalimu anasoma karatasi 70 katika majlisi moja ama karatasi 40 katika majlisi moja, wewe elewa nini? Kama ukusoma hapa na kukadhani. Nahwu itafute hapa, lugha nzuri, lahja itafute hapa, aqida tafuta hapa, hadithi tafuta hapa. Kule unaenda kupatiwa mafatih kubwa ambazo kwamba zitakuwa zinakusaidia wewe kutabahar katika bahari ya ilmu. Lakini sehemu ya asas ni sehemu ya mwanzo. Sasa ukiwa ndo waanza, fanya juhudi yako, hakikisha kwamba kila juhudi tabdhul wus'a juhdik litasila ila martaba alalia. Kila shekhe ambaye kwamba utamuona alifika katika manzila ya juu, utakuta kwamba alipitia maisha ya dhiki, maisha ya tabu kidogo, mpaka akafikia naye pia hii sehemu. Walidhalika ana ahuthukum ala hadha, msihisi unyonge. Kuna muda inaweza katokea matatizo baina yenu na baina ya walimu, usihisi unyonge, wewe jitahidi, fanya juhudi, hisi kwamba Allah tabaraka wa taala dhulu juhdik wallah tabaraka wa taala sayaftah lak. Kadhalika miongoni mwa vitu vya muhimu talabatu ilmu tuwe nazo, adabu talibu ilmi maa sheikh. Tulazimiane na adabu tukiwa na mashekhe zetu. Wanafunzi wengi wa marhala wanaosoma hii mutawasita thanawi, mara nyingi tunakuwa hatuna adabu kwa mashekhe. Inawezekana shekhe akawa anapita pale pale, wala usimsalimie, watu waona kama vile kusalimia mashekhe ni usufu, si ndio? Salamu alaykum. Lakini hakuna kitu ambacho kwamba kinamsaidia talibu ilmu kama talibu ilmu kumpenda mwalimu wake na kumheshimu na kuwa na adabu naye. Unazungumza na nani? Ni mkubwa wako, amekuzidi ilmu, mkirimu. Allah tabaraka wa taala anakulipa. Na kadhalika mwalimu akiwa ana moyo wake mkunjufu kwako wewe, na wewe moyo wako ni mkunjufu kwake yeye, ilmu itakuwa ina wepesi wa kuingia kichwani. Lakini kadhalika miongoni mwa mambo muhimu ni talibul ilm, al-adabu ma'a at-talib, al-adab baina talabati al-ilm. Wanafunzi wenyewe baina yetu tuwe na adabu, adabu za kuishi pamoja na wanafunzi, mwanafunzi mwenzio. Mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa, mkubwa mheshimu mdogo. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, man lam yahtarim kabirana wa yarham saghirana. Si katika sisi ambayo kwamba hata mpatie heshima yake mkubwa wala hata muonea huruma mdogo. Sio kama wewe ni mkubwa ukiona watoto wadogo na wazaba makofi. Mdogo wangu Abdullahi hapa na amekuwa mrefu sasa mashallah, Mwenyezi Mungu nimekuza, unamuonea. La, wewe ni mkubwa, mlinde.
Mtoto mdogo msaidie, muelekeze. Na wewe mtoto mdogo sio mbishia mtu mzima bana. Huna lolote. La, talib ilm la yakun hakadha. Jitahidi kuwa na adab bainaka wa baina ikhwanik, bainaka wa baina. Hii inaishi sisi sasa hivi ni familia moja. Sasa hivi sisi ni familia moja. Saa hii mimi naweza nikatoka pahali naenda, sina ndugu, sina baba, sina, lakini wanaonipokea ni wanafunzi wenzangu ambao tulisoma pamoja. Nimefika sasa hivi nikapumzika magorofani kule, niko rafiki yangu mdogo wangu tulisoma pamoja chuo kitambo. Sasa hivi sisi ni familia. Unapomuona mwenzio, kila unayemuona sasa hivi huyo ni ndugu yako, na ndio ndugu yako haka katika imani. Sasa tuishi kwa upendo. Kama wewe ni mkubwa, isi huyu mdogo ni kama vile mdogo wako. Wewe mdogo, isi huyu mkubwa ni kama vile kakako. Heshimianeni baina yenu. Hakadha sayasudu almawadda wa yasudu alikhaa baina talabati alilm. Hata mkitoka mnakuwa mna muwasala, mnakuwa na magrupu yenu wenyewe, mnawasiliana, mnajuliana hali, mnaweza mkafanya hata jambo kubwa kwa sababu mko pamoja na mwapendana. Lakini ikiwa nyinyi talabatu ilmi baina yenu mna ugomvi, wewe unamchukia mwenzio, hadha la yasluhu wala yanfa shay shay shay, hadha ma fish. Lakini hadha talib ilm. Lakini kadhalika mwisho, watu wanaotusimamia tuwaheshimu, kuanzia amil mfanya usafi mpaka bosi, kila mtu mheshimu. Wallahi wewe huwezi kusoma vizuri ikiwa hapa kuchafu, mazingira yananukanuka, lakini ukiingia unakuta kuna watu wamfanya usafi vizuri, wapishi wameweka vyakula vizuri, walinzi wameweka mambo yao vizuri, masekretari wamepanga vitu vyao vizuri. Hii inakusaidia wewe kusoma, na yule ana mchango katika ilmu yako, na wewe ukitoka na kunufaisha watu kwa ilmu yako, kadhalika yule ana thawabu zake. Tuelewana? Lidhalik haya ndio maisha ambayo kwamba talabatu ilmu takikana tuishi baina yetu. Na jambo la mwisho ambalo kwamba ndio muhimu zaidi, subra. Subra ala talab alilm. Subra nadhani tumeligusia mwanzo, lakini kwa jumla jamala, lakini subra katika kutafuta ilmu, ile ndio jambo muhimu. Huwezi kufaulu kama una subra. Mshairi anasema isbir likulli musibatin watajalladi wa'lam bi anna almar'a ghayra mukhalladi isbir kama sabara alkiram fa innaha nubun tanubu alyawma tukshafu fi ghadi aw ma tara anna almasa'ib jammatan wa tara almaniyata lil'ibadi bimarsadi wa idha atatka musibatun tashja biha fadhkur musabaka bin nabiy Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subiri kwa kila matatizo ambayo kwamba unapitia. Najua kwamba hapa duniani hakuna kitu ambacho kwamba kitadumu. Subiri kama walivyosubiri wema waliotangulia, kwani hiyo ndio nubu njema ambayo kwamba itakusaidia wewe, badali njema itakusaidia wewe ukisimama kesho. Subra ambayo kwamba waifanya hapa, yaum alqiyama ukiingia unakuta kuna subra uliifanya ala talab alilm, subra ala maasiyati llah, subra ala qada'i llah wa qadari. Umesubiri, unakuta Allah tabaraka wa taala amekuandalia nafasi njema. Mtume alayhi salatu wassalam ana matatizo mangapi alipitia? Ameenda kusoma mara ya kwanza, amekuja Jibril anambinya, anambana, anambana. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia iqra. Mtume anasema ma ana biqari, fadhammana, fadhammana. Mtume akabinywa kweli kweli. Sasa huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala ambano wewe wataka uishi tu sabahlala. Watu wa Yemen wanasema sabahlala, au mketi tu wala utaki. La, hadha la yasluh. Lidhalika matatizo yatakufikia, mitihani midogo midogo, changamoto zitakufikia, lakini subra muhimu yuhtaj. Subra ni kitu cha muhimu chatakikana. Mwisho ndo tumalizia dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Uweze ukamheshimu mwalimu, ukafanya subra, ukafanya juhudi, lakini kama Allah tabaraka wa taala humuombi dua, muombe Allah akuwafikishe, muombe Allah akufungulie. Simama usiku mwambie ya Rabb, mimi somo fulani silijui, ya Rabbi nakushtakia, nifundishe somo fulani, nipatie ufahamu. Dua ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akiomba na Allah tabaraka wa taala akamfundisha, amwambia waqul rabbi zidni ilma, sema ya Rabbi nizidishie ilmu, ya Rabbi nizidishie ilmu. Anasema mshairi mmoja, Aba Bakr da'awtuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in nahaita wa in amarta ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت هو الغصب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت ولن يشغلك عنه هوى مطاع ولا الدنيا بزخرفها فتنت. Nakuita katika ilmu, ilmu ambayo kwamba itakufanya wewe utakuwa ni kiongozi, unatiiwa na watu, watu wanakutii wewe.
Ukikataza watu wanasema tayari shekhe anasema hili jambo halifai, wanakufuata kwa amri ya Allah tabaraka wa taala na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika ilmu ndiyo panga kali, silaha ambayo kwamba itakulinda wewe na maadui. Lakini kadhalika kama anavyosema Imamu Ali, alilmu yazku bil infaq, alilmu yahrusuk wa anta tahrusu mal, ilmu inakulinda wewe walinda mali. Falidhalika ilmu ndio silaha kubwa ambayo kwamba talibu ilmu yatakikana an yatasallah bihi. Lidhalika tunamwomba Allah tabaraka wa taala yarzuqana ilman nafi'a wa qalban saliman wa lisanan dhakiran khashi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuq wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Tumwomba Allah tabaraka wa taala awahifadhi walimu wetu na viongozi wetu wote ambao kwamba wanasimamia shule kama vile hii na ndugu zetu ambao kwamba wanatusaidia katika masala ya kiilmu, yeye ni muweza juu ya hilo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tutakuwa siku mbili tatu tutakuwa tutasoma madarasani inshallah. Kuanzia kesho na kesho kutwa mpaka wiki ijayo itakuwa niko hapa inshallah, tutakuwa tusoma soma hii kipindi. Hii ndio talaba ilmu, tukikutana tunakuwa tunapeana kitu kidogo. Nasal Allah tabaraka wa taala yanfa'ana wa an yanfa'akum bihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma sha Allah. Barakallahu fikum.